Naam, ni wakati wa Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, na kwa kiduchu tu wacha tuenende katika maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Naam, nikafika katika eneo, niruhusu tuanzie eneo la Ndamama, inaitwa Ndamama kule Transmara, ambapo kuna jamaa mmoja wa eneo hili aliomba msamaha jamaa zake akilia kuwa mke wake alimchocha ama alimchochea hadi akaonyesha mgongo. Huyu ni mtu ambaye baada ya kuoa alifika mahali sijui kulifanyikaje, akatenga jamaa zake mpaka akawaambia wasimtembelee familia yake kule alikozaliwa. Alikokataa akawaambia msinitembelee na nini, akawatenga. Lakini baada ya muda, sasa mwendetezi naomba marejeo ni ngamani, akafika mahali wakakosana na mke wake, mke akaenda. So ndiye akagundua mbona nilikuwa naacha familia yangu? Akagundua kumbe mke wake ndiye alikuwa na makosa. Sasa nirudi kwa familia kuambia pole, ni uliwatenga. Eti kwa sababu una pesa, hao wamekuwa kama vidubwasha wanakuja kuibia tu. Haya, kuambia. Sasa anarudi kwa familia anasema mnisamehe. Haya, please be very wise oh. Haya. Naam, nikatoka kule nikaenda eneo la Ruiru mjini ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa wanapenda wanaume. Tulikuwa tunasema umbea na kina mama. Kuna wanaume walikuwa wanapenda umbea. Kwa hivyo wamekaa pale Ruiru town, mtu akipita wanaanza kumdiscuss. Kwa hivyo kuna mwanadada mmoja alipita wakacheka, alafu akaanza wacha huyo dada apige kona. Wakajua kumbe wajui. Aliwasomea kama watoto. Mwanadada na hao wanaume wamekaa kadhaa, wanaume wanne. Mwanadada mmoja hivi anawasomea Ruiru. Don't joke. Walijua wajui, wakasomea kama watoto, wakakuwa sinema mjini. Haya, nikitoka kule basi nikavuka nimalizie eneo la Barsiele kule Kipkelion, ambapo basi yasemekana kwamba kuna mzee mmoja wa hapa alipandwa na mori rafiki yake mwenye umri kama wake alipomtaka ampe binti yake amuoe kama mke wa pili. Yaani rafiki yako umri kama wa kwako ni mzee kama wewe, alafu kwambia mzee mwenzangu, unipatie msichana wako nioe kama mke wa pili. Urafiki uliishia hapo. Yaani unadharau aje binti yangu, nataka wewe mzee kama mimi uoe binti yangu. Shindwe mfululizo. Yafaa kuite baba au akipenda hata babu, alafu nataka wewe. Kuna watu hawana aibu, shindwe mfululizo. Kwa hivyo urafiki uliishia hapo. Tutasema ni kwenye Pitapita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ndio mambo yalivyo katika Pitapita za kwangu, nami VMM ukipenda Victor Madu Mandala. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe iko hapa chini, copy the link and share, alafu make sure umeweka comment yako pale, click kengele, alama ya kengele inamaanisha wakati utakapoweka chochote utakuwa notified, alafu tuzidi kusemezana. Subscribe, Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Madu Mandala.